Wapenzi wasikilizaji wa UmojaRadio, kama tulivyowaambia, leo tumetembelea katika mji wa Zutphen. Tumeenda kumpokea balozi wetu wa Burundi ambaye amekuja kuwatembelea Warundi ambao wanaishi hapa Uholanzi. Lakini tumeweza kukutana na watumishi wa Mungu tofauti. Hapa tuko na Steven ambaye naye amekuja kujumuika kuja kupata ujumbe kutoka kwa balozi wetu. Kwa wale ambao hawakufahamu, sijui unaweza kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Steven Manish, nakaa hapa Uholanzi.
Bwana Steven, wewe ni mmoja wa baadhi ambao watumishi wa Mungu walioweza kuhudhuria hapa, na nashukuru sana. Ni kitu gani ambacho umeweza kukipata cha zaidi katika sherehe ya leo?
Nimefurahi kwa sababu nimeweza kukutana na watu mbalimbali na marafiki pamoja na mwakilishi wa serikali ya Burundi ambaye ni balozi hapa. Tumefurahi kwa sababu tumeweza kuzungumza mengi. Kwa hiyo mimi nimeona imekuwa muhimu sana kwa kuja hivi, na vile vile tumeweza kuongelea maneno mengi na watu wengine tofauti tofauti.
Sherehe kama hizi huwa hazipendi sio mara nyingi zinaonekana. Wewe kwa upande wako unaonaje sherehe kama hii? Unaona hizi zinafanyika mara kwa mara au unaona kwamba sio muhimu sana?
Sherehe kama hizi ni muhimu sana kwa sababu unaweza kukutana na watu mbalimbali mkaweza kuongea maneno tofauti ambayo ni ya muhimu sana.
Kulingana na ujumbe ambao wachungaji waliotoa, kuna maneno ambayo ni mazito ambayo wamegusia kuhusu upendo. Na ukija kuangalia katika Wakristo wengi ambao wako hapa nchini Uholanzi, unaona kwamba ule upendo bado wanao.
Katika jamii ya Kikristo upendo ni muhimu sana, na vile vile katika maisha ya binadamu kama kawaida upendo ni muhimu sana. Kusema kwamba watu wa hapa Uholanzi kama wana upendo, unajua binadamu kuna wakati wanakuwa na upendo, na vile vile binadamu vile vile kuna wakati kunakuwa matatizo kidogo kidogo, lakini vyovyote hivyo haviwezi kumaanisha kama watu hawana upendo.
Maisha ya hapo Uholanzi kwa upande wako wa Kikristo unaonaje?
Naweza nikasema ni magumu sana kulingana na kwa sababu watu wanakuwa na vitu vingi, lakini vile vile vyovyote vile ni vizuri tunaweza kujitahidi kujaribu kuwaelezea watu neno la Mungu ili watu waweze kubadilika, lakini inakuwa vigumu kwa sababu kuna vikwazo vingi sana. Ndio.
Kuna baadhi ya Wakristo ambao wanasema kwamba walishapata neema wameshapewa na Mungu. Wako sahihi au wanakosea?
Kusema kama mtu ameshapata neema ni kwa sababu kidogo naweza nikasema ni kujidanganya, kwa sababu bado tuko duniani na kuna vikwazo katika kupata hiyo neema, kuna vikwazo. Kwa hiyo mtu hawezi kusema akae hivyo kwamba ameshafika ameshapata neema. Hapo kunaweza mtu akawa amejidanganya.
Mimi nashukuru kwa muda huu ambao umeweza kuchukua na kipindi hiki, na sijui kama kuna neno la mwisho ambalo unaweza kuambia wasikilizaji wetu.
Hapa ni vizuri kwa sababu vile vile na nyinyi na washukuru vile vile na waunga mkono kwa sababu kulingana na jinsi mnajitahidi kwa kuendeleza. Kwa hiyo na nyinyi na washukuru vile vile na nawatakia na wapongeza.
Asante sana ndugu Steven, na tuwashukuru kwa wasikilizaji wetu. Kipindi hiki chetu kimeishia hapa.